Anakata kila tawi.
It is not Satan that cut us.
Sio shetani anayetuondoa kwenye hiyo kwa Yesu.
It is where I am afraid.
Ndio hapo ambapo naogopeshwa mwenzenu.
Many of us, we think it is Satan that has cut us off.
Wakati mwingine nafikiri kwamba ni shetani anayetuondoa.
Certain battles that we are facing in our life, it is failure of becoming unproductive.
Sehemu mojawapo ya kushindwa kufanikiwa kwamba tunajiondoa kwenye maisha yetu ni kwa sababu tumeshindwa kuzaa matunda.
It is not Satan that is cutting you.
Sio kwamba shetani ndiye anayekuondoa. Unasema jamani, sioni uwepo, naona shetani. Sio, yaani ni matunda tu.
Yes, it is not sin that is cutting you.
Sio dhambi inayekuondoa wewe kwenye uwepo wa Mungu.
Who is cutting you?
Nani anayekuondoa?
Eh?
Jamani, simjibu. Nani anayekuondoa? Simsikiliza au?
It is Jesus,
Ni Yesu mwenyewe, sio shetani.
not Satan. Many of us, we think it is Satan that has cut us off.
Wengi wetu tunafikiria kwamba ni shetani ndio aliyetuondoa kwenye uwepo.
But the word of the Lord says, Jesus said, I'll cut it. I'll cut you off.
Lakini Yesu anasema tawi lisilozaa mimi nalikata.
And the word of the Lord says, when you are cut off, it is when now people will pick you and will use you and dump you.
Kwamba sasa mara ukishakatwa ndipo watu wanapokuchukua na kukupeleka mahali kwenye jalala wakutupe hapo uteketezwe.
Because a tree is only protected if it is connected to the vine.
Yaani mti unaweza ukazaa kama ukiwa umeunganika na shina.
The reason why Satan has touched our life,
Kwa sababu kwa nini shetani amegusa maisha yetu?
we have been disconnected from the vine.
Kwa sababu tumejiondoa kwa Yesu.
So when you are disconnected from Jesus,
Ukiwa umejiondoa kwa Yesu,
anything can touch you.
chochote kinaweza kukugusa.
Sickness can touch you.
Magonjwa yanaweza kukugusa.
Failure can touch you.
Kushindwa kunaweza kukugusa.
Shame can touch you.
Aibu inaweza kukugusa.
Unless we are connected back,
Ni mpaka tuwe tumejirudisha tena kujiunganisha naye, ndipo pale ambapo hatuwezi kugusika.
it is when we become untouchable. And after today, God wants us to connect back.
Kwa hiyo leo Mungu anataka sisi tujiunganishe tena kwake.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
God wants us to connect back to Him.
Kwa hiyo Mungu anataka turudi kwake.
And the word of the Lord says, when you remain in me,
Na neno la Mungu linasema ukibaki ndani yangu
and I remain in you,
nami niwe ndani yako,
you shall ask me anything and I'll give you.
na utaomba lolote kwangu nitakupatia, nitawapenda.
Now listen, the scripture that says, it says if you remain.
Sasa sikiliza. Maandiko yasema,
So it means others have come around God and they have not remained.
unajua.